Mkuu, pamoja na elimu itakayotolewa na MSD, basi na nyinyi madarasani muongezee ABCD za namna watakavyokwenda kushirikiana na wazazi wao ili vikatumike kwa lengo lililodhamiriwa na kamwe visitumike vinginevyo. Tumeelewa na watoto wazuri? Ukiona chandarua chako kinatumika kwa kufugia kuku au bustani, njoo mtaarifu mwalimu. Tumeelewana eh? Ukishapokea chandarua mpelekee mzazi, mwambie tumshukuru Mama Samia, alafu niwekee kitandani. Sawa? Usikubali chandarua chako kikafugie kuku au kikafugie bustani. Tumeelewana eh? Wote tuhakikishe tunalala ndani ya vyandarua. Hilo ndiyo lengo la serikali ya awamu ya sita, na naamini walimu wenu pamoja na MSD watatoa elimu nzuri, elimu ya kutosha kuhakikisha lengo tarajiwa la kuzuia maambukizi ya malaria linafikiwa bila shida. Tumeelewana watoto wazuri? Mwisho niwashukuru MSD kwa zoezi hili kubwa walilopewa na serikali hii ya awamu ya sita. Kwa niaba ya halmashauri ya jiji la Mbeya, wao watagawa vyandarua katika shule zote za msingi katika jiji hili, za binafsi na za sekondari za serikali. Lakini pili, tunaomba kusiwepo na aina yoyote ya udanganyifu. Tusisitize kila mtoto anayestahili kupewa apewe na apewe bure kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza. Lakini la tatu, zaidi ya kuhimiza uaminifu, tuhakikishe na madarasa ya awali tunayapa kipaumbele, japokuwa tunataraji watapata kwenye vituo vya afya na maeneo mengine ambapo wanapelekwa, lakini tuwape kipaumbele kwa kuwa hilo ndio kundi ambalo liko kwenye hali hatarishi zaidi kuliko wengine. Na mwisho zaidi nataraji nione walimu wakishiriki vizuri na mtusaidie kupata taarifa za watoto hawa jinsi wanavyotumia vyandarua hivyo ili yale malengo tarajiwa yafikiwe kiurahisi. Na mimi serikali imeamua kutumia mashule ili kuwafikia walengwa kwa urahisi zaidi ya kuwatafuta kwenye makundi mengine. Niwaombe watumishi wa MSD pamoja na maaskari wetu wa kata na walimu wetu washiriki vizuri zoezi hili. Mkurugenzi wa jiji pamoja na meya wamejipanga vizuri kuhakikisha shule zote zinapata. Tumepewa siku 3 tu ndani ya halmashauri yetu na tuna wanafunzi zaidi ya 93,000 na wote wanatakiwa kupata. Hivyo tusipoteze muda zaidi, ningeomba tumshukuru Mheshimiwa Rais na tuanze zoezi hilo mara moja.
Mheshimiwa DC na viongozi wote, awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katupa uhai na uzima kukutana leo katika zoezi hili maalum, zoezi ambalo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedari mkuu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kulifanya kwa shule zetu, kugawa vyandarua kwa ajili ya kulinda afya za hawa watoto. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, anajali afya za watoto na nyinyi wenyewe washahidi, anajali maendeleo ya elimu, amewekeza fedha nyingi katika miundombinu ya elimu, kaweka fedha nyingi katika miundo ya afya. Kwa hiyo sisi kama wana Mbeya tunasema kwamba mama umeupiga mwingi, mama tunakukubali, mama tuko na wewe, mama unatudai. Na hivi vyandarua ambavyo tunapewa basi tuvitumie kwa makusudi ambayo serikali imekusudia.
Kwanza tunashukuru MSD kwa niaba ya halmashauri yangu. Pili, tunaishukuru serikali yetu kwa kujali swala hili zima la malaria. Ni bahati mbaya tu kwa sababu serikali imepigana kwa muda mrefu na swala la malaria mpaka watu siku hizi wamesahau kwamba malaria ilikuwa inaua kuliko ugonjwa mwingine wowote katika nchi yetu. Lakini tukizubaa tutarudi kule kule tulikotoka. Tunaendelea na mpambano huu ili tusikubali kurudi tena kule tulikotoka. Bado mbu wapo na bado wanasambaza malaria. Kwa hiyo tuendelee kutumia vyandarua hivi na matibabu sahihi ili kuepukana na kurudi kwenye vifo visivyo na ulazima.
Kwa majina naitwa Abigail Dominic, nimetokea shule ya Azimio. Mimi ni mwanafunzi wa darasa la tano. Kwanza napenda kumshukuru rais wetu kwa yaliyotutendea.
Ametusaidia sisi kupata vyandarua kwa sababu sisi tukikosa vyandarua tunaweza tukakosa pia masomo, kwa sababu tukiumwa malaria tutashindwa kwenda shule na kusoma. Tunashukuru pia kwa ajili ya upendo wake kwa sisi wanafunzi, anatujali na sisi wanafunzi tunamwahidi kwamba vyandarua hivi tutavitumia katika maisha ambayo tutajikinga na ugonjwa wa malaria. Tanzania bila malaria inawezekana. Asante.